Unajua adui huwa anapenda kuleta taarifa mbaya. Ni kweli sio kweli? Utaona kwenye mitandao mambo ya majanga, maafa, ajali ndivyo vinavyorushwa. Sawa sawa, eh? Mtu kakamatwa ugoni, nyumba imeungua, gari limegonga nyumba. Utaona ndivyo vitu vinavyojazwa kwenye mitandao. Kila siku watu wanapokea taarifa mbaya. Hayo ni mapando ya adui, KUNG'OA yaliyopandwa. Kitabu cha Injili ya Mathayo sura ya 13. 13:24. Akawaambia mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake, yani shamba lake. Lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa yakaonekana na magugu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiendelea mbele, Yesu anasema na kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Huu ni mfano wa maisha yetu ya kila siku. Tunapanga mipango mizuri. Tunapanga mipango mizuri. Tunalala. Ukiamka asubuhi unakuta taarifa mbaya. Unaambiwa kile kimeibiwa, kile kimepotea. Unajiuliza, mbona hakikupotea jioni? Kimepotea wakati wa usiku tulipolala. Tunapolala viko vitu vingi ambavyo vinakuja kuangalia, je, tuko macho? Nilikuwa nasoma kitabu cha Yeremia sura 31 mstari wa 28. Mungu anazungumzia juu ya kung'oa, kubomoa na kuangamiza. Maadui zetu siku zote wanatuombea mabaya. Unaweza ukasema una adui, ni kweli. Lakini nataka nikwambie tuna maadui katika ulimwengu wa roho. Ndio maana Mtume Paulo anafundisha kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 6, anasema vaeni silaha zote za Mungu mpate kuzishinda ila za yule adui. Kung'oa falme, mamlaka na viti vyote vya enzi na pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Hawa ni maadui wanaopanda mapando mabaya kwenye maisha yetu. Hakuna mtu anayejiombea apate ugonjwa, hayupo. Kuna mtu anaweza akaamka asubuhi akamwambia Mungu, ninaomba unipe ka ugonjwa. Yupo. Kuna mtu ataamka atasema leo nataka kushinda njaa. Yupo. Haya. Kuna mtu atasema nyumba yangu nimejenga iungue moto. Yupo. Aha. Kwa nini basi? Kama uombi, kwa nini adui anataka akupandie kila ambacho hutaki? Mungu atusaidie tujue namna ya kung'oa mapando yaliyopandwa. Jumapili tuliomba namna ya kujinenea maneno mema mazuri. Adui wanatunenea mabaya. Adui wanatuombea mabaya. Kuna msemo wa Kiswahili unasema adui yako muombee njaa.
Fikiria, hiyo ni mithali ya Kiswahili. Adui yako akuombee nini? Njaa. Hayo ni mapando ya adui. Ndio maana mwezi huu Mungu anatutenganisha na mabaya ambayo adui anayapanda. Kabisa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tunang'oa yaliyopandwa? Ingawa Yesu anatoa mfano akasema, acheni magugu yaote pamoja na ngano ili msije mkang'oa mbegu njema, kwa sababu yale mizizi yake inaambatana na ngano halisi. Kwa hiyo uking'oa unang'oa vibaya. Sisi mapando yako kwenye ulimwengu wa roho. Yesu anatoa mifano ya ngano halisi. Adui zetu wanapanda kwenye ulimwengu wa roho. Tatizo lako ulilonalo, tatizo lako ulilonalo linaloonekana leo lilipandwa kwenye ulimwengu wa roho. Magonjwa yanakuja wakati wa usiku wa giza, na ndio maana nasema wala tauni ipigayo usiku gizani, na uwele uharibuo adhuhuri. Kuna vipindi viwili ambavyo adui anavitumia kwa ajili ya kumwataki mtu, kumshambulia: wakati wa giza, usiku wa manane, na wakati wa adhuhuri. Adhuhuri unaweza ukakutana na vitu vingi. Adhuhuri ni kipindi cha kuanzia saa 6 mchana, inaitwa adhuhuri. Na kuna uwele unaopiga wakati wa adhuhuri, kuna tauni inayopiga wakati wa giza. Haya yote ni mapando ya adui. Kwa hiyo lazima tujue nyakati gani ambazo tunatakiwa kuziombea ili adui asije akapanda mapando. Yesu anasema walipolala, adui akaenda kupanda mbegu mbaya, mapando mabaya. Walipoamka asubuhi walikuta vitu vimeisha ota. Fikiria kitu kimepandwa usiku, lakini ukifika asubuhi tayari kimeishaanza kufanana na kile ulichokipanda. Ni kweli sio kweli? Aya, ulilala vizuri, lakini ukiamka ni mtu mwingine kabisa. Magonjwa mengi yanashika watu usiku. Hata vifo vingi vinapiga watu usiku. Na ndio maana ukilala usilale moja kwa moja, huo unashtuka shtuka angalau. Amen. Ndio maana nakwambia usipende sana kitanda. Kitanda ni sehemu mbaya ambayo watu wengi wanapoteza uhai wao. Hakuna mtu anayekufa amesimama, ni wachache, lakini wanaolala wengi wanapotezaga usiku, wanapotea usiku. Kwa hiyo leo tutakwenda kung'oa mapando yaliyopandwa. Utaniuliza ni mambo gani yaliyopandwa? Yako mambo mengi ambayo yanaweza akakushambulia bila wewe kujua, na nafasi yako uyakatae. Ndio maana tulifanya affirmation Jumapili ili kile ambacho adui amekidhamiria au amekikusudia kisitimie. Ndio maana ya kung'oa yaliyopandwa. Sisi tunaokuwa hatujaona kupitia ndoto. Wangapi waliwahi kuota? Wangapi waliwahi kuota? Karibu kila mtu amepitia kwenye kuota. Lakini alipoamka asubuhi ni kitu gani kilichomkuta? Ulikuwa unapewa taarifa. Ulikuwa unapewa nini? Taarifa. Sasa hiyo taarifa mbaya ambayo adui alikuwa ameipanda usiku haitafanikiwa. Haita. Ndio maana ukisoma kitabu cha Isaya sura ya 54 anasema kila silaha itakayofanyika haitafanikiwa, na kila ulimi utakaonena vibaya juu yako utahukumiwa kwa mkosa. Kwa hiyo mapando ya adui yanapandwa kwenye ulimwengu wa roho, ambako mtu anakuwa haoni na wala haelewi kinachoendelea. Juzi kuna dada yetu hapa amepita njia miaka yote, miaka 10 anapita hiyo njia, hajawahi kukutana na kundi la mbwa.
Shazoea ni njia yake, na ajui kama kuna kundi la nani? La mbwa. Akafikiri ni mbwa wanacheza tu. Walimshambulia wakamwangusha. Ni mmoja tu aliyebahatika kumng'ata. Bwana Yesu asifiwe. Unaona adui alivyo? Wewe unaweza ukachukulia ni kawaida tu. Hata mke wa mchungaji mmoja alikuwa na mabodyguard, anaeskotiwa na watu, lakini mbwa walimshambulia. Mapando, kufedhehesha nafasi ya mume wake, kuharibu imani yake. Wanasema mbona huyu anaombea wengine kaumwa na mbwa? Mapando. Nini? Mapando. Mapando. Uzuri, hata kama adui atatushambulia, bado Mungu anatuponya. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana anamponya nayo yote. Nilikuwa nasema leo asubuhi kwamba walokole wengi utasikia anasema, yani mimi na miaka mingi sijanywa dawa, sijawahi kuugua. Wewe acha kuongea maneno hayo. Hakuna anayependa kuugua, hayupo. Yupo. Na uwezo ukasema mimi nina kinga na ulinzi mkubwa sana kuliko wengine, ndio maana siumwi. Hiyo ni neema tu, ni immunity iko kwenye mwili. Lakini adui akitaka kukushambulia na kushambulia. Mbona mke wako anaumwa? Mbona watoto wanaumwa? Si ungezuia hiyo immunity iliyoko kwako iende kwa watoto? Bwana Yesu asifiwe. Tusipende kuzungumza maneno ya kujidai, na walokole wengi tunapendaga kujidai. Kama unaumwa haumwi, mshukuru Mungu. Amen. Adui anajua kupandikiza vitu ambavyo hatuvioni, lakini vina madhara kesho. Vina madhara kesho. Na juzi tulijifunza namna ya kutumia kinywa chetu vizuri. Hakuna kitu kibaya kama maneno tunayosema. Ni mapando mabaya ya kesho yanayotuzalia miba, uchungu na kadhalika. Leo tutaenda kung'oa yaliyopandwa. Mnaweza mkawa hapa sawa, lakini vinavyoendelea nyumbani hakuna anayejua. Kuna mtu anajua kinachoendelea nyumbani kwake? Kuna watu walikuwa ibadani tu hapa, nyumba zao zikabomolewa, wakachukuliwa TV. Akifika tu wa kwanza kupigiwa ni mchungaji mwemezi, utafikia alituma wezi yeye. Mimi natumaga wezi. Ni mapando. Unajua nyumba yako inalindwa na nani? Na malaika. Biblia inasema malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazungukia wamchao. Huko kanisani unaomba, umekuja kusali, umekuja kutoa sadaka, adui anasema ngoja mimi nimuonyeshe kwamba kusali kwake sio kitu, ili akuvunje moyo au akukatishe tamaa. Mtu akishaibiwa anaweza akamaliza hata miezi mitatu akanyagi kanisani. Alikuwa analenga mtu amtoe kwa sababu ya vitu vilivyopotea, kwa sababu ya taarifa ambayo alizozisikia. Ng'oa mapando leo yaliyopandwa. Ng'oa. Haya, ngoja, mwanamke wanabeba mimba vizuri tu, anailea mimba mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, inaanza kubridi. Mtu anaingia siku zake wakati ni mjamzito. Baba, mimba yangu inataka kuharibika. Anasema hivyo kwa kinywa chake, mimba yangu inataka. Nani alikwambia mimba inaharibika kwa sababu damu inatoka? Tayari adui keshapandikiza uharibifu kwenye kinywa chake, anakiri. Ninamwambia hakuna lolote na mimba itaharibika. Kana, kataa. Basi unabadilisha ule mtazamo uliokuwa nao. Adui anasema kumbe amejajaruka. Bwana Yesu asifiwe. Hatimaye mimba inakuwa, unajifungua. Unaweza ukafika siku ya mwisho. Siku ya mwisho Unaenda hospitali, wanakuambia njia haionekani. Sasa unajiuliza, hii njia wakati mtoto anaingia akupitia wapi? Ina maana njia nani kafunga? Mapando. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine wanasema lazima afanywe operation. Hakuna operation. Adui kapanda, kazuia mlango, mtoto asizaliwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo, sema leo, leo ninang'oa yaliyopandwa. Kila kilichopandwa kitang'olewa na Baba yetu wa mbinguni. Na sisi tumsaidie Baba yetu kung'oa yaliyopandwa kwenye maisha yetu. Ndio kazi yetu. Huwezi ukasema ngoja mimi nimwachie Mungu afanye. Unatakikana wewe kung'oa yaliyopandwa kwenye maisha yako, hata kama uyaoni, hata kama uyajui, yapo. Kuna mtu anajua kesho kitatokea nini? Yupo hapa mtu ambaye anaweza akasema mimi ni nabii, ninajua kitakachoendelea? Yupo. Lakini adui kesha kupangia mabaya. Leo tuyang'oe. Tuyafanyeje? Tuyang'oe. Unajua, tukimaanisha kuomba kwa kulenga shabaha ya kile ambacho tunataka kisitupate, Mungu anatusaidia kuepukana na hicho. Mungu anatuepusha mabaya. Lakini ukikaa ukastarehe ukasema Mwemezi ataomba usiku, takuwa nimelala, Mwemezi yeye anaomba tu, adui atasababisha ukuaji wako wa kiroho uwe hafifu. Maisha yako na mafanikio yako yatakuwa hafifu kwa sababu yanaingiliwa na vitu ambavyo hukupanga. Kila unachokianzisha adui yeye lazima atangulie. Mnajua hivyo? Mungu anapoanzisha jambo, adui anatangulia kuliharibu. Angalia wakati wa Adamu na Hawa, adui alitangulia bustani ya Eden. Wakati Yesu anataka kuzaliwa, kwanza mimba tu, mwanamke yule alitaka kuachwa. Mwanaume anasema ni aibu gani hii katika Israeli kuonekana mwanamke amebeba mimba nje ya ndoa, nimuache kwa siri. Malaika akamwendea akasema usimuache, kitakachozaliwa humu ni kitakatifu, na mtoto atakayezaliwa muite Yesu, Mungu pamoja na wanadamu, atakayeokoa wanadamu na dhambi zao. Imeisha. Miezi 9 imefika, likatolewa tangazo la kuhesabiwa, warudi kwao katika mji wa Daudi, Bethlehem. Nyumba zote za wageni zimejaa. Mliona kwa nini nyumba zilijaa wakati Yesu anataka kuzaliwa? Ina maana hakukuwepo hospitali, lakini walikuwa wanazalia kwenye nyumba zako. Bwana Yesu asifiwe. Shetani alitangulia kuwajaza watu, na lengo lilikuwa kuwaua watoto wote wa kiume watakaozaliwa. Yesu akakimbizwa akaja kukaa Misri, hatimaye mpaka akakua. Biblia inasema Yesu akakua katika hekima na akili, akimpendeza Mungu pamoja na wanadamu. Na wewe mambo yako yakikaa vizuri bila kuingiliwa na vitu vingine, utampendeza Mungu, utakuwa katika hekima na akili, na mambo yako mengi yatakuwa yanaenda vizuri. Yaombee mambo yako unayotaka kuyafanya, ombea kazi yako unayotaka kuifanya, ili mapando ambayo adui anayapandikiza kuharibu yale unayofanya yasifanikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia swala la fedha. Wengi hapa tumepata pesa, si ni kweli? Halo, si tunapata pesa? Lakini utajikuta fedha zile zinalengwa na vitu vingi. Kuna watu ambao ni tegemezi, kuna ndugu, kuna kazi unayofanya ambayo inalenga hizo fedha ikunyang'anye. Kuna madeni yataingizwa kwenye kazi zako ambazo wewe hukupanga kuwa na madeni.
Ni adui anatangulia kazi ya Mungu kuiharibu. Anatangulia kukuharibia mipango yako. Hivi madeni ni jambo jema? Ni jambo jema? Sio jambo jema. Lakini tunajikuta tumeingia kwenye madeni. Madeni ni mapando ya adui ili akudhoofishe nguvu zako za kile unachofanya. Kwa hiyo unakuwa hauko huru, kila mara unawaza madeni nitayalipaje. Na ndio maana utaona wababa wengi madeni yakizidi tu anakimbia nyumba. Pando hilo. Mimi sikimbii. Sema sikimbii. Nitapambana nayo mpaka niyalipe. Mungu ataniwezesha, nitalipa, utalipa. Usikimbie. Na ndio maana utakuta watu wenye roho ndogo wanajinyongaga. Si mlimsikia mtu mmoja kule Ushetu? So alikuwa anadaiwa deni si la nini? Wanamuuliza zile hela vipi? Kabastora kako wapi? Akaenda kwenye kichaka ti. Akacha ameandika, jamani, mimi madeni haya nimeona siwezi. Wakati unaishi, Mungu anaweza akakushindia ukaweza. Tumaini ulilonalo kwa Mungu likufanya wewe usiwaze kitu kibaya, kujitoa uhai, kujidhuru au kukimbia tatizo. Niliwahi kufundisha nikasema matatizo hayakimbiwi kama wanaokimbia wake zao. Hivi mimi naweza kumkimbia mwanamke kweli? Halo, unakimbia mwanamke kisa eti anakuomba pesa? Akuombe we mpe tu, zikiisha mwambie zimeisha, subiri. Mapando yanaweza yakasababisha ukakosa kuwa stable, ukakosa ustahimilivu, ukakosa uimara wa kukabiliana na mambo mbalimbali yanayojiinua. Leo kila tatizo linalojiinua kwenye maisha yako lishushwe. Lifanyeje? Lishushwe. Lishushwe. Adui mara zote utanguliza vitu vibaya ili tuone kama tuliomba vibaya au Mungu hayuko pamoja na sisi, katususa. Mungu hajatususa wala hajatuacha. Tukiona kwamba hili jambo limeinuka bila kujua chanzo chake, ni mapando. Nini? Pando. Sema mimi leo nakataa mapando yaliyopandwa. Nang'oa mapando yaliyopandwa. Niliwahi kuwapa ushuhuda. Nilikuwa na miaka 32. Nilishangaa mwili nimenenepa, yaani unene wa usiokuwa wa kawaida, nimenenepa, alafu naona nilikuwa nakula sana. Asubuhi juisi, glasi ya maziwa, chai na glasi ya maji, ndizi mbivu na supu au mtori. Mtu huyo huyo mmoja na chapati. Nikanenepa. Sasa niliponenepa nikakaribisha matatizo. Miguu ikakauka, nikawa sielewi chanzo cha tatizo. Sasa mimi nikawa najiuliza, maji ninayokunywa au vyakula ninavyokula? Ni pando tu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kadiri nilivyokuwa natafuta namna ya kujitibu na kupunguza unene, ndivyo nilivyokuwa nasababisha matatizo mimi mwenyewe bila kujua. Kwa hiyo adui alininyang'anya ule ufahamu kwamba wakati mwingine unapozidisha protini mwilini nazo zina matatizo. Unapozidisha vyakula vyenye vitamini vinaleta matatizo. Kwa hiyo unatakiwa uwe balance, utakuwa mtu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo adui anaweza akakunyang'anya uelewa wa maisha, ukapandikizwa ujinga. Mimi nifikiri matibabu ni dawa tunazokunywa kila mara, na tulikuwa tunatumia dawa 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 dawa. Kiumwa kichwa dawa, si ukiumwa tumbo dawa. Kwa hiyo tukajikuta tunajiharibu miili yetu. Kuna watu wengi hapa unaweza ukakuta wana sumu nyingi mwilini. Sumu hizo zinasababishwa na mapando ya adui. Unashindwa kula vyakula vyenye kuondoa sumu mwilini, unakula vyakula vyenye kutengeneza sumu mwilini, au unakula vyakula vyenye makemikali. Kwa hiyo unakuwa ni uric acid mwilini. Kwa hiyo mwili unakuwa unakosa nguvu, unajisikia vibaya kila mara, unajisikia kama umechoka choka. Sumu zinapozidi mwilini, mwili unachoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo kila pando asilolipanda Baba wa mbinguni likiwa limepandwa na muovu ling'olewe. Hata kama ni sumu nyingi mwilini, ing'olewe. Sumu ni mbaya. Sumu ni mbaya. Utajiuliza, kwani mimi nimekunywa sumu ndio imejaa mwilini? Hapana. Sumu inaingiliana na mfumo wa damu. Ndio maana utaambiwa damu yako imechafuka, ni uric acid imezidi kwenye damu. Sijui mnanielewa? Vile vitu vinavyochuja sumu mwilini vinakuwa vifanyi kazi. Kwa hiyo sumu inabaki mwilini. Kwa hiyo tayari mwili unaanza kudhoofika. Pando la adui. Pando la nini? La adui. Kitabu cha Yeremia sura ya 31 mstari wa 28. Tena itakuwa kwa kadiri nilivyowaangalia, ili kung'oa na kubomoa na kuangusha na kuangamiza na kutesa. Unatesa nini? Unabomoa nini? Unang'oa nini? Unaangusha nini? Ina maana kuna vitu vilivyoota, kuna vitu vilivyojengwa, kuna vitu vilivyopandwa. Narudia, kuna vitu vilivyoota, kuna vitu vilivyojengwa, kuna vitu vilivyopandwa. Hello. Ukiangalia hata mwili wako, unaweza ukakuta mtu anaota vinyamanyama usoni. Hujawahi kuona vinyama vinaota, sundo kwa lugha ya Kiingereza vinaitwa warts. Vinaota tu, vinaharibu sura, vinaharibu sura. Haya, kuna vijana wanaota mvi. Kweli mvi ni hekima ukiwa nazo, lakini zinaweza zikakuharibia ukaonekana mzee, kumbe wewe sio. Kwa nini mvi zikimbilie kuota? Mchungaji mmoja alikuwa ananichekesha akasema, mimi nikionaga mvi nang'oa alafu naitafuna. Kwa nini mvi ziote? Kuna wanawake wengine wana mvi, watoto tu, binti kabisa unakuta na mvi. Shetani anataka akuharibu sura yako uonekane mzee, kumbe wewe sio. Anakukimbiza haraka haraka ziote ili uzeeke tu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine wanang'olewa meno, wamegombana na mume wake, jino kwenda kulinunua ili arudishie alipo, unakuwa kibogoyo. Hata kama ni kitandani kwako kuna tego limetegwa, litang'olewa. Omba, omba kwa kumaanisha, ng'oa wewe mwenyewe, anza kung'oa kabla sijakusemesha. Semesha matatizo yako hayo, semesha mapando, magonjwa kama yamo humo leo yasikae kwa jina la Yesu. Biashara haiuziki, mapando ng'oa. Watu hawakuangalii vizuri, mapando ng'oa. Kuna watu ambao hutakiwi kukaa nao, Mungu awatoe kwenye maisha yako. Let them go, waache waende, ng'oa. Mungu anaweza kusababisha tukio lolote kwenye maisha yako, wang'olewe, ving'olewe, vibomolewe, vikuachie. Kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'oka. Magonjwa yatang'oka, mateso yatang'oka, dhiki zitang'oka, mikosi itang'oka, hatari na upanga vitang'oka, vita vitang'oka, Majaribu yatang'oka, shida za dunia zitang'oka, mateso yatang'oka, kunenwa vibaya kutang'oka. Ng'oka kila pando, ng'oka mapando yote. Miili hii si ya kubeba magonjwa, miili hii si ya kubeba kansa, miili hii si ya kubeba mang'ondi, bawasiri, sio ya kubeba magonjwa, sio ya kubeba mateso, sio ya kubeba dhiki, sio ya kubeba shida, sio ya kubeba mizigo, sio ya kubeba nira. Miili hiyo haujapewa ubebe tatizo, umepewa ili mwili huo mtukuze Mungu, iwe nyumba ya Roho Mtakatifu, na Mungu atukuzwe kwenye maisha yako. Ng'oa kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni. Kukataliwa, kuachwa, kunenwa vibaya, kusingiziwa, kuchomekewa, mikosi, nuksi, tuhuma mbalimbali mbaya. Ng'oa kila pando asilolipanda Baba wa mbinguni linang'oka. Ng'oka, ng'oka, ng'oka. Magonjwa, kansa, uvimbe wa aina yoyote, ng'oka, bomoka. Kila kilichoinuka kwenye maisha yako kianguke kama Uzia. Isaya anasema alipokufa Uzia, na macho yangu alimuona Bwana. Leo mwanze kumuona Bwana kwenye maisha yako. Uzia wako aanguke, Uzia wako afe. Ng'oa kila pando, kila pando asilolipanda Baba wa mbinguni ling'oke, na kazi ya Ibilisi idhihirike leo. Magonjwa yadhihirike, kansa idhihirike, ukimwi idhihirike, mateso yadhihirike, yakuachie. Kila neno la teto baya, mitego inasuke, mikatari yaangushwe, ivunjike, mapingo yakatwekatwe, malango yavunjwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe mgonjwa uliyelala kitandani, leo ni siku yako ya kuinuka. Hautalala hapo, hautabaki hapo, utajitwika godoro lako uende. Simama uondoke, toka kwenye msiba wako, toka kwenye godoro lako, toka kwenye ukimwi wako, toka kwenye mateso yako, toka kwenye kansa yako, toka kwenye njaa yako, toka kwenye umaskini wako, toka kwenye mateso yako, toka kwenye majini yako, toka kwenye mapepo yako. Mapepo yasikushikilie. Leo tunayabandua, tunayachomoa, tunayang'oa. Kila mbuyu na mkuyu uliosimama mbele yako tunang'oa. Yesu alisema mkiwa na imani ndogo kama chembe chembe ya haradali, mtaiambia milima hii ng'oka, mtauambia mlima huu ng'oka, ng'oka. Milima yoyote iliyoko mbele yako ing'oke. Maboma waliokuzungushia yang'oke. Kila boma, kila ngome, kila gereza lililokufungia, boma lililokufungia, mikatale waliokuzungushia, ng'oka, bomoka, anguka, angamizwa, teswa. Waliokutesa watateswa wao, waliokuonea wataonewa wao, waliokuangusha wataangushwa wao. Leo tunaangusha kila kilichoinuka, tunaangusha kila kilichoinuka, tunaangusha kila kilichoinuka. Ng'oka, ng'oka. Kila mkataba ulioandikwa kwamba wewe hautafanikiwa, leo tunausemesha utafanikiwa. Walisemesha njia panda, wakasema hautazaa, hautafanikiwa, hautazaa, hautaolewa. Leo tunang'oa kila andiko, kila mkataba.
Ng'oa! Ng'oa! Maisha ya mateso mwisho. Leo Ibilisi hatukuachi. Waachie watu wake Mungu waanze kumtumikia Mungu. Musa alimwambia Farao, uniache niende nikamtumikie Mungu jangwani. Tunaondoka na ng'ombe zetu na wake zetu na watoto wetu na mali zetu. Adui usimwachie kitu, ang'oke yeye, aondoke peke yake. Akuachie uzima wako, akuachie afya yako, akuachie baraka zako, akuachie mafanikio yako, akuachie maisha yako, akuachie ushindi wako, akuachie jengo lako, akuachie kazi yako, akuachie biashara yako, akuachie watoto wako, akuachie mke wako, akuachie mume wako, akuachie mafanikio yako, akuachie baraka zako. Wewe toka, ng'oka, ng'oa. Hatumpi Ibilisi nafasi, hata teka vitu vyetu, hata teka kazi yetu, hata kandamiza mzigo wetu, hata tubebesha mizigo. Leo mizigo yote tunaitupa. Tupa mizigo ya Ibilisi, tupa makandamizo ya Ibilisi, tupa mateso ya Ibilisi, tupa mateso ya Ibilisi, tupa. Holy Ghost fire. Nyumba zetu tunaziweka huru. Hata kama kuna pando lolote liko ndani ya nyumba yangu, linang'oka. Kama kuna pando lolote kwenye biashara, kwenye kazi yangu, kwenye huduma yangu, kwenye redio, kwenye kanisa, ng'oka. Ng'oka. Shambani kwako kama kuna mapando yang'oke. Kazini kwako kama kuna mapando yang'oke. Ng'oka. Holy Ghost fire. Holy Ghost fire. Holy Ghost fire. Leo ni siku yako ya mwisho kuchezea miili yetu. Leo ni siku yako ya mwisho adui kuchezea afya yetu. Leo ni siku yako ya mwisho adui kuchezea biashara yetu, kuchezea huduma zetu, kuchezea project zetu, kuchezea miradi yetu, kuchezea mitaji yetu, kuchezea pesa zetu, kuchezea watoto wetu, kuchezea mali zetu, kuchezea. Kasirika, mwambie akuachie. Magonjwa yakuachie. Kila aina ya pepo likuachie. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Kila kilichoinuka kitaanguka. Kila kilichosimama kitaanguka. Kila kilichojengwa kitabomolewa. Kila kilichopandwa kitang'olewa. Na kila kinachojitukuza kitateswa, kitaangamizwa. Leo tunaangamiza kazi zote za Ibilisi. Leo tunaangamiza mapepo yote yanayotesa maisha yako, yanayotesa mitaji yako, yanayotesa biashara yako, yanayotesa kazi ya mikono yako. Tunayatesa. Waliokutesa wateseke wao, wateseke wao, wateseke wao, wateseke wao, wateseke wao, waangamizwe wao. Waliokutesa wateseke wao, waangamizwe wao, wateseke wao, waangamizwe wao, kwa jina la Yesu. Holy Ghost fire. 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 Tunang'oa, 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 tunang'oa kila agano, kila pando, kila agano tunang'oa agano la damu, tunang'oa, tunang'oa kwenye matumbo, kwenye kiuno, kwenye mgongo, kwenye kitovu, tunang'oa, ng'oa, ng'oa, ng'oa mikosi, ng'oka, nuksi, ng'oka, majanga ng'oka, mapando ng'oka, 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 moka, ng'oka, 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 ng'oka. Leo tunashambulia kambi ya Wayebusi, kambi ya Wafilisti, kambi ya Wakanani, kambi ya Wagibeoni, kambi ya Wayebusi, kambi ya Wafilisti, kambi ya Wahiti, kambi ya Wahivi, kambi ya Wamoabu, kambi ya Waamoni. Anguka, anguka we pepo, anguka we pepo, anguka wewe jini, anguka we agano, anguka we kazi ya ibilisi. Ng'oka, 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 bomoka, bomoka. Fire, Holy Ghost fire. Shambulia. Tunashambulia ngome za ibilisi, tunashambulia ngome za shetani, tunashambulia kazi za ibilisi, tunavunja na kuangamiza. Angamiza, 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 angamiza. Leo wanateseka, wanateswa, wanateswa, wanaangamizwa, wanaachilia, wanaachilia, wanaachilia afya yako, afya yako, uzima wako, maisha yako, baraka zako, nyumba yako. Fire! Holy Ghost fire! Holy Ghost fire! Holy Ghost fire! Holy Ghost fire! Vunja ngome za shetani tuzivunje. Vunja ngome za shetani tuzivunje. Haribu kazi zake, haribu na ufalme, shambulieni ngome zake. Vunja ngome za shetani tuzivunje. Vunja ngome za shetani tuzivunje. Haribu ngome zake, palipo na ufalme, shambulieni nguvu zake. Vunja ngome za shetani tuzivunje. Vunja ngome za shetani tuzivunje. Vunja. Haribu ngome zake, palipo na ufalme, shambulieni nguvu zake. Utukufu apewe Bwana aliyepokea mamlaka. Asifiwe Bwana Yesu, milele ndiwe Bwana. Utukufu apewe Bwana aliyepokea mamlaka. Usifiwe Bwana Yesu, milele ndiwe Bwana. Leo kazi za ibilisi zimevunjika. Leo mapando ya adui yameng'olewa. Leo ufalme wa adui umeanguka. Yesu anasema nalimuona shetani akianguka kama umeme. Shetani ameanguka kama umeme. Ameanguka, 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 ameanguka. Holy Ghost fire. Holy Ghost fire. Holy Ghost fire. Shetani ameanguka kama umeme. Shetani ameanguka kama umeme. Sema shetani ameanguka kama umeme.
Fire, fire, Holy Ghost fire. Amen. Pigie Bwana makofi.